Yes, mambo vipi? Karibu sana Ayo TV. Mimi naitwa Steve TZA na naripoti kutokea hapa Kariakoo. Sasa tunafahamu Kariakoo ni mji ambao umechangamka sana na majira ya mchana kunakuwa na watu wengi sana. Sasa hivi nimefika ikiwa ni kama saa 6 kamili wakati huu usiku. Nimefika hapa kukuonyesha mitaa majira ya usiku inaonekana vipi. Wakati ni usiku na nimeanza na mtaa wa Swahili hapa Kariakoo kuja kukuonyesha majira haya ya usiku Kariakoo mitaa inaonekana vipi. Tumezoea mchana kuiona mitaa ikiwa inaonekana na watu wengi, msongamano, watu wanashindwa kutembea, watu wanashindwa kupita, magari, mikokoteni. Sasa saa hizi ni saa 6 usiku na kuonyesha mitaa Kariakoo ikoje. Karibu sana mtazamaji wa Ayo TV, huu ni mtaa wa Swahili kama unavyoona, Swahili Street, mtaa wa Swahili hapa Kariakoo, majira haya ya usiku saa 6, mtaa mweupe kabisa kama unavyouona huu hapa. Lakini hapa mchana ni noma, yani majira ya mchana mnaifahamu Kariakoo ilivyo, lakini saizi angalia ulivyo huu. Mtaa hauna watu kabisa kabisa. Mtazamaji wa Ayo TV, hapa niko Mkunguni. Huu ni mtaa wa Mkunguni hapa Kariakoo, Dar es Salaam, soko kubwa kabisa la kimataifa. Lakini ukiangalia majira haya ya usiku huwa linaonekana hivi. Saizi ni usiku. Inaonekana hivi kama unavyoona, hamna watu kabisa kabisa. Huu ni mtaa wa Mkunguni hapa Kariakoo. Unavyoona hapa ni sehemu ambapo wamachinga wanafanya biashara zao maeneo haya, lakini hapa ninavyokuambia majira ya mchana usipite foleni ya watu kuja kununua bidhaa mbalimbali. Lakini wakati huu kama unavyoona mitaa ilivyo hivi, saa hizi ni saa 6 usiku. Huu ni mtaa unaitwa mtaa wa Mchikichi. Sasa ukipita hapa majira ya mchana foleni yake sio poa, lakini Kariakoo bwana usiku huwa inaonekana hivi, soko kubwa kabisa la kimataifa. Kuna hapa Mixx by Yas kama hapo wakala, mambo ni mazuri kweli kweli, kufanya miamala mbalimbali. Lakini angalia mtaa wa Mchikichi unavyoonekana kwa majira ya usiku. Humu ni watu wanafanya biashara zao mbalimbali. Hizi ni meza hizi, kuna bidhaa zao humu. Sasa majira ya mchana humu hakupitiki, na maanisha msongamano wa watu. Na huu ni mtaa wa Mchikichi hapa Kariakoo, Dar es Salaam. Mtazamaji wa Ayo TV, huu mtaa niliopo sasa hivi, huu mtaa unaitwa Livingstone. Kama unavyoona movement chache, barabara nyeupe kabisa. Nazungumzia hapa Kariakoo, soko kubwa la kimataifa. Watu kutoka mikoa mbalimbali, nchi mbalimbali wanafika hapa. Nini unakitaka ukakikosa Kariakoo, vyote vinapatikana. Sasa nakupitisha majira ya usiku, wakati huu ikiwa ni majira ya saa 6, kukuonyesha mitaa ikoje, inaonekana vipi usiku kuko hivi. Na huu ni mtaa wa Livingstone hapa Kariakoo. Yes, mtazamaji wa Ayo TV, naendelea kukuonyesha update hapa kutokea Kariakoo na niko kwenye mtaa wa Uhuru. Nimekutana na sheri bora kabisa ya Total Energies hapa Uhuru. Na huu ndio mtaa wa Uhuru kama inavyoonekana majira ya usiku. Mtaa wa Uhuru uko hivi. Hamna watu kabisa. Lakini ukipita hapa mchana, mtu wangu nguvu nakwambia hapapitiki. Lakini muda huu kama unavyoona mtaa wa Uhuru unavyoonekana, na Total Energy 24 hours wanaendelea kuwakilisha, wakiuza mafuta bora kabisa. Sasa hivi bado wanaendelea kutoa huduma hapa, lakini kama unavyoona mtaa wa Uhuru unavyoonekana majira haya ya usiku kutokea hapa Kariakoo, Dar es Salaam. Huu ni mtaa wa Uhuru.
Alhamisi.
Mtazamaji wa Ayo TV, hapa niko kwenye mtaa wa Msimbazi. Karibu kabisa na klabu ya Simba. Hii hapa unaiona hii. Hii mbele yangu ni klabu ya Simba, hii hapa makao makuu. Hapa ni makao makuu ya klabu ya Simba kama unavyoona hapa ni mtaa wa Msimbazi, kweupe kabisa. Mtaa wa Msimbazi huu hapa ni mweupe kabisa majira haya usiku unavyoonekana. Lakini hapa mchana hapapitiki kama nilivyokuambia, msongamano wa watu. Lakini kupitia Ayo TV pamoja na millardayo.com tunakuonyesha Kariakoo inaonekana vipi majira ya usiku. Wakati huu ni saa 6 za usiku, tukikuonyesha mitaa inaonekana vipi, na hapa ni Kariakoo na huu ni mtaa wa Msimbazi kama unavyojionea.